Ndiyo maana mimi huwa naogopa sana kujaji mambo kabla sijasikia kutoka upande mwingine wa shilingi. Ilipovuja video ya connection ya Lulu Diva ambayo mimi mpaka leo bado sijaiona na sitaki kuiona, watu walisema maneno mengi wakimtuhumu superstar huyo wa Bongo Flava kuwa amejirekodi connection. Wengine wakaenda mbali zaidi na kudai kuwa hizo ni kiki za mastaa. Lakini haingii akilini mtu kujirekodi namna ile alafu eti aisambaze ili apate umaarufu zaidi. Kweli? Kwa mujibu wa wataalamu wa photography na video waliochunguza ile clip ya Lulu Diva, wanasema ukweli ni kuwa ukiitazama vizuri utagundua kuwa ile ni video call. Maana yake kwamba Lulu alikuwa anazungumza na mtu anayemwamini sana sana sana. Mimi Soudy Brown nilivyosikia kuhusu taarifa za kuvuja kwa video ya connection ya Lulu Diva, nikahisi tu lazima kuna kitu hakipo sawa. Itakuwa kuna mwanaume mwenzangu ndiye ameamua kumsaliti mwenzake. Kumbe kweli bwana. Nimeyajua hayo baada ya kunyapia nyapia kwa undani. Unaambiwa mzee baba wana mahusiano ya kimapenzi ya muda mrefu, na mzee baba huyo ni Mtanzania anayeishi Uingereza. Inasemekana eti walipotofautiana alianza na kumtishia Lulu Diva kuwa atavujisha video zake za utupu. Vitisho na ngebe zilivyozidi, Lulu huku Bongo akapanic. Kwa mujibu wa watu wa karibu na superstar huyo, wanasema bidada alifikia hatua akanywa sumu. Wakati ndugu na jamaa wanahangaika na hospitali kuokoa maisha ya binti huyu mpambanaji anayetegemewa na ndugu zake wengi ndani ya ukoo na nje ya ukoo, mzee baba akapelekewa taarifa kuwa Lulu yupo hoi hospitali, amenusurika kufa kutokana na kunywa sumu kulikosababishwa na vitisho vyako mzee baba, na hatujui kama atapona au atakufa, maana hali yake ni mbaya sana. Unaambiwa mzee baba kule Uingereza ndio akakasirika zaidi, tofauti na watu walivyotarajia. Eti akauliza kwa kufoka,
Kwa nini Lulu hajafa? Mimi nataka afe, afe tu.
Basi unaambiwa akachukua simu yake na kuanza kubroadcast ile video aliyomrekodi mwenzake ambayo inaonekana kwenye mitandao. La haula! Otate! Uwi!
Breaking news.
Video ya connection inayomuonyesha Lulu Diva ikaingia mtandaoni. Sasa mzee baba kule Uingereza akawa anasikilizia taarifa za kifo. Si aliambiwa mwenzake kalazwa? Inasemekana kwamba eti kila wakati alikuwa anaingia kwenye page ya Millard Ayo akisubiri habari ya kifo cha Lulu Diva. Yaani huku alipo alikuwa kama amechanganyikiwa, amecharukwa. Akahisi labda mitandao ya Bongo inachelewesha kwa makusudi kutoa taarifa za kifo cha Lulu Diva. Inasemekana kwamba eti akapost kwenye WhatsApp status yake na kapicha ka Lulu Diva, ile picha ambayo amevaa shela jeupe, akaandika,
Your death was the biggest nightmare and your loss is irreparable. But time has taught us that life has to end. I will miss your company. Rest in eternal peace, Lulu Diva. I am so sorry, my love.
Sasa watu wakaanza kumcheki.
Oya, ni kweli Lulu Diva amefariki?
Pia akaanza kupigiwa masimu kutoka kwa watu wanaofahamu mahusiano yake na Lulu Diva.
Anaambiwa pole. Mzee Baba alikuwa anapokea na kukonfirm msiba, huku akisema,
Kifo haki yake.
huku anacheka. Mara anawaambia
Nimemuua.
Mzee Baba alikuwa anaropoka hovyo hovyo kama amepata ugonjwa wa akili. Historia ya Lulu Diva na Mzee Baba, Mtanzania anayeishi Uingereza, ambaye ndiyo mshukiwa wa kwanza wa sakata la kuvuja kwa video ya connection inayomuonyesha Lulu Diva. Mzee Baba ni mwanaume ambaye ana uwezo wa kumzaa Lulu Diva kweupe, na usikute ana mtoto mkubwa kuliko binti huyu aliyezaliwa mwaka 1995 ambaye kwa sasa ana miaka 27 tu. Na Mzee Baba amezaliwa mwaka 1967, umri wake ni miaka 55 kama atakuwa hajapunguza miaka wakati anatafuta passport.
Samahani lakini
Wanapishana miaka 28.
kwa sisi wataalamu wa minyapio,
Unapata picha kuwa ni namna gani Lulu Diva alikuwa anamuamini sana Mzee Baba. Kikawaida mtu huwezi hata kushuku kuhusu mtu mwenye rika kama la Mzee Baba. Huwezi kushuku kama anaweza kufanya upuuzi wa kuvujisha video ya aina hii. Miaka 55 ni umri ambao anakaribia kustaafu. Tumezoea kuwaona watu wa rika hilo wakiwa karibu sana na nyumba za ibada, wakiwa wanashare sana uzoefu wao wa kitaaluma kwa makundi mengine. Tumezoea kuona watu wa rika hilo wakitoa ushauri na saha kwa vijana ili wasipotee njia na kuharibu maisha kwa vitu visivyokuwa vya msingi. Basi kumbe mtazamo wetu, mimi, wewe na Lulu Diva, unapaswa kubadilika kutoka leo. Age is nothing but a number. Sina nia ya kuwakosea adabu wenye umri wa miaka 55 and above or below. La hasha, ninawaheshimu sana, ila kuanzia leo naapa kuwa sita judge mtu kutokana na umri. Nitaenda extra zaidi.
Chanzo cha mahusiano ya Lulu Diva na Mzee Baba kuvunjika.
Baada ya kujienjoy na kujuana vizuri, Lulu Diva akagundua kwamba Mzee Baba anagubu sana. Ni wivu, wivu wa kupindukia.
Kwa mfano,
Kila wakati anataka kuzungumza na mwenzake kupitia video calls, na akipiga simu anaongea masaa matatu manne. Haijalishi Lulu Diva anafanya nini kwa wakati huo. Kwa siku anapiga simu mara 6 au 7 au zaidi. Yaani anaona raha tu.
Anaona utamu.
Sasa huku Bongo mwenzake anakuwa anapitwa na mambo mengi hapo kati. Simu za deals, simu za interviews. Anashindwa kupokea maana jamaa hataki simu yake ikatwe. Ikikatwa visanga, maneno, ugomvi, matusi. Inasemekana kwamba eti ilifikia hatua Lulu Diva akaona akampiga kibuti cha mbavu Mzee Baba. Si ndo Mzee Baba akaanza kutishia kuwa ana video za utupu na atazivujisha. Lulu ndio anashtuka. He, Mzee Baba akasema ndio. Basi Lulu Diva akamkatia mazima, hapokei simu yake, hajibu meseji zake. Kikageuka. Mzee Baba akawa anabembelezea hata ajibiwe meseji tu, mara anaomba hata urafiki tu ili waendelee kuwasiliana. In short, Mzee Baba alikuwa amenogewa na utamu wa mahaba ya mtoto wa Kitanga mpaka hajui hata anafanyeje. Au Lulu ulimpa limbwata mwenzio. Mzee Baba alipoona hafanikiwi ndio akayavujisha. Basi unaambiwa Mzee Baba Sasa hivi huko alipo akili zimemrudi, ana msiba wa kupigwa kibuti, ndo basi tena kishajaribia, au wasameheane kama Kajala na Hamo, inawezekana pia.
Aya, tawanyika!